Bali wengine wanayajalia majumba yao kama vile ni makasino, vilabu, kumbi za miziki, jumba kama vile sehemu ya mziki. Ni nyimbo asubuhi, mchana, jioni. Kaeka taarab, kaeka sijui kitu gani huko, mziki gani, jumba la rindima miziki asubuhi, mchana, jioni. Hiki ni kilinge cha mashetani, sababu mashetani ndio wanaopenda mambo hayo. Kwa hiyo kuna nyumba haishi mizozo nyumba kama hiyo, mizozo haishi kwenye nyumba kama hiyo, vurugu haziishi kwenye nyumba kama hizo. Kwa nini? Sababu shetani ametawala mahala pale, hakuna malaika. Malaika haji sehemu kama hizi, sehemu za kurusha roho kama wanavyosema wenyewe, rusha roho, pigwa rusha roho, pigwa mdumange, pigwa kitu gani, chakacha. Almuhim, tusiajalie majumba yetu kuwa katika hali hii, hususan nyumba za Waislamu hazitakikani kuwa na mambo haya. Ziwe ni nyumba za adhkar, watu wanasali, yule anafanya dhikri, yule anasoma Qur'ani, kachoka kafungulia redio anasikiliza mauidha, kachoka kafungua redio asikiliza Qur'ani, nyumba yasoma Qur'ani, nyumba kuna mawaidha, ukiingia upata faida, ukikaa umepata faida. Nyumba ya Muislamu inakuwa nyumba sawa na nyumba ya mpagani, haieleweki. Kuna watu wengine ni washamba, mtu yuko chumbani kwake basi atafungulia jiredio mpaka nyumba ya tatu wasikie. Huu ni ushamba na ulimbukeni, ushamba na ulimbukeni. Sasa wamsikilizisha nani? Wewe muda ambao kwamba wanasikiliza wewe vitu vyako hivyo, mwenzako muda huo ataka kupumzika, wamlazimisha asipumzike asikilize. Wajua alikuwa wapi? Wajuaje kama alikuwa amekesha na mgonjwa ndo amerudi apumzike ili usiku atoke tena akakae na mgonjwa? Wewe wafungua redio lako kwa faida ya nani? Ili uambiweje? Uambiwe kama una redio kubwa la ghali la thamani. Huu ni ushamba na ulimbukeni. Atakayekuwa na silka hii na tabia hii ni mshamba huyo, limbukeni huyo, mshamba, mporipori. Hata taratibu za serikali haziruhusu. Wewe jirani una chumba chako ukapiga mziki ukamsumbua chumba cha pili, taratibu hata za serikali haziruhusu, mbali na dini, mbali na dini. Yaani waweza kuchukuliwa hatua za kisheria kabisa. Kwa watu waache ushamba, waache kuwasumbua watu, waache kuwasumbua watu. Nyumba ya Muislamu inasoma Qur'an, hata hiyo Qur'ani pia ambayo ni maneno ya Mola wetu Allah Tabaraka wa Taala, huruhusiwi ukaifungua kwa sauti kubwa kiasi kwamba unawaudhi watu wengine. Vipi isiyokuwa Qur'an?